Katika vitu ambavyo vimekuwa ni mjadala mkubwa sana ni namna ambavyo Harmonize amekuwa na mapokezi makubwa sana ukanda wa kusini. Lakini wengine wameenda mbali zaidi kwamba si ajabu licha ya kuwepo kwa mjadala mkubwa, kwa nini amepokelewa hivyo, nafasi yake kwa ujumla ukanda wa kusini. Watu wanasema si ajabu kwa sababu ni miongoni mwa vijana ambao wanawekeza kwao na ameingia kwenye mioyo ya watu. Ukiangalia maeneo mengi ambayo watu wanaotokea ukanda wa kusini, hasa hasa ya wale ambao asili yao ni mkoa wa Lindi pamoja na Mtwara, basi Harmonize amewaingia ndani ya mioyo yao kabisa. Lakini imeenda mbali zaidi mara baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutambua uwepo wake wa kipekee kabisa, licha ya kuwa na mapokezi makubwa na mambo mengi yaliyofanyika kwenye jukwaa. Sasa Harmonize ameshare nasi moja kati ya ujumbe ambao ni mzito zaidi mara baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuthibitisha kumtambua, lakini pia kuungana na baadhi ya kauli zake ambazo amekuwa akizisema wakati mwingine na kuziimba katika nyimbo yake. Kabla sijaenda moja kwa moja kwenye kile ambacho amekiandika Harmonize, basi ngoja nikusikilizishe kauli ya Mheshimiwa Rais ambayo pia Harmonize aliambatanisha moja kwa moja katika posti zake ambazo ameziweka. Msikilize Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa akiungana na baadhi ya kauli za Harmonize ama baadhi ya mistari ya Harmonize katika nyimbo zake.
Na hapa niungane na mwanangu Harmonize anaposema kazi iendelee, tufanye kazi tusonge mbele. Na alisema Mama Samia tubebe, lakini mimi nasema serikali itawabeba. Tufanye kazi tusonge mbele.
Yes, mimi nasema serikali itawabeba, tufanye kazi tusonge mbele. Hiyo ni kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akigongelea msumari katika hotuba yake ambayo ameitoa huko Ruangwa. Sasa Harmonize na yeye ikiwa kama moja ya watu ambao hawachukulii poa nafasi hiyo na sehemu ya kutambulika rasmi ama moja kwa moja na Mheshimiwa Rais, aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba "Thank you, thank you, thank you my president", kwa maana ya asante, asante, asante rais wangu. Ndani yako kuna huruma na upendo tena mkubwa sana. Natambua na kuthamini heshima hii ulionipatia mimi na upendo wako mkubwa kwa wasanii na sanaa kwa ujumla. Mungu akutilie wepesi, uendelee kuzigusa sekta zote muhimu zenye tija katika taifa lako. Uandishi wa Harmonize changamoto kidogo, viulizo, mishangao, sehemu ambazo sometimes ni changamoto. Anasema Mungu akutilie wepesi, uendelee kuzigusa sekta zote muhimu zenye tija katika taifa lako hili tukufu la Tanzania. Ni kuahidi tu ya kwamba tunasimama na wewe, tunatamba na wewe, full stop. Mazungumzo, majadiliano, tukutane 2030. Hashtag kazi iendelee, Samia Suluhu Hassan, HB Magoti. Ni watu ambao waliwataga hapo. Jembe ni jembe, kada huyu pia naye wa Chama cha Mapinduzi aliandika Konde Samia. Wengine pale akasema Harmonize nakubali na nini, kwa sababu kwenye video kingine ambacho amekiweka alionyesha dhahiri ama alionyesha moja kwa moja kwamba yeye kuanzia sasa tumuite Konde Samia. Ni moja kati ya kitu ambacho binafsi kinanifurahisha na kinanipa nafasi kubwa sasa ya kuongea kile nilichokuwa nakizungumza mwanzo, maana awali watu walionekana ama walionyesha kwamba naegemea upande wake, kwa sababu katika ishu ya Harmonize kupigiwa simu na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wengi hawakuiamini, walijua ni ishu ambazo Harmonize anazitengeneza ama anajipanga ama anajipamba na kujipa nafasi. Sasa hata siku haijaisha, Mheshimiwa Rais mbele ya Kadamnas, mbele ya kundi kubwa la watu, anathibitisha kauli hiyo kwamba anamtambua vizuri, anamfahamu na anamfuatilia. Kitu ambacho Teacher jana pia kwenye interview niliyofanya naye aliweka wazi kwamba kwa wasanii wakubwa hapa nchini kama Harmonize, Diamond Platnumz, Ali Saleh Kiba, Zuchu, Nandy na wasanii wengine wengi wanaofanya vizuri, hakuna viongozi ambao hawawafahamu, kwa sababu na wao burudani ni sehemu ya maisha yao, wanawafuatilia na wanawatumia pia katika majukwaa yao. Lakini tugusie kidogo mapokezi. I say, huyu jamaa akijiita ni rais wa kusini kwa upande wa sanaa, basi ni haki yake. Mwanzoni tulijua yale mapokezi ni kwa sababu amefika ni Mtwara nyumbani, na wengi tulihisi hivyo kwa sababu Mtwara ni sehemu yake ya kujidai, lakini amekuja kututhibitishia na kutuambia kwamba no, si Mtwara peke yake, bali anaweza akasimama sehemu yoyote na akatengeneza umati mkubwa wa watu.
Hivi umeshuhudia namna alivyokuwa anaondoka Lindi? Jamaa na msafara wa maana, lakini watu walivyotanda barabarani kumpungia na kumpa hai as if na yeye ni sehemu ya viongozi wakubwa ambao walikuwepo kwenye hotuba, I mean kwenye ziara hiyo. Na mapema leo huko huko Ruangwa, Ali Saleh Kiba ameungana na Harmonize katika kufanya performance moja kubwa, ambapo yeye mwenyewe kama anavyofahamu performance za mfalme ni za heshima fulani, so ameonyesha heshima yake pia na yeye mwenyewe, lakini pia namna ya mavazi ukizingatia unatumbuiza mbele ya viongozi wakubwa wa nchi, na Alikiba pia ni kipenzi cha viongozi wengi wakubwa wa nchi. Kubwa zaidi ambalo limejileta hapa ni kwamba ni kwa kiasi gani Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatambua thamani ya vijana na anaelewa kile wanachokifanya, anathamini jitihada zao katika kujitafutia riziki, lakini pia anaamini kwamba kupitia sanaa yao wanajenga taifa la Tanzania. Lakini vile vile nakumbuka kitu ambacho amekifanya Harmonize kwa mfano Mtwara ni kuimba nyimbo yake ya Kiingereza na akaimba na wananchi wa kawaida ambao yawezekana hata lugha hiyo kwao ni mtihani kidogo, na alisema kwa kilugha kwamba anaimba Kiingereza kwa sababu Samia anaelewa. Sasa hii inanikumbusha moja kati ya mstari ambao alishawahi kuimba Joh Makini kwenye nyimbo ya Vitamin Music ambayo alishirikishwa na Belle 9, bonge moja la ngoma. Alisema kabisa kwamba mara nyingi tumba za wanasiasa hazina nguvu kushinda muziki wetu, na akasema pia kwamba hata katiba ingekuwa wimbo basi hata watu wote wangeijua. So ni dhahiri kabisa kwamba kitu chochote ambacho kikiweka kwenye aina ya wimbo ni rahisi kukaa kwenye kichwa cha mtu, kwa sababu muziki una nafasi kubwa sana. Imagine Harmonize anaimba na watu ambao wapo kijijini huko. Haimaanishi kwamba watu walioko kijijini sio wasomi ama hawaelewi lugha ya Kiingereza. By the way, pia lugha ya Kiingereza haimaanishi ama haitoi tafsiri ya usomi. Hapana, lakini inamaanisha kwamba watu ambao ni wa kawaida ambao lugha hii kwao kidogo ni mtihani, ila wanaimba na jamaa na wanaimba vizuri kabisa mwanzo mwisho ngoma yake ya Single Again. That's why most of the time nazungumza kwamba miongoni mwa nyimbo ambazo zitampa wakati mgumu na zinaendelea kumpa mtihani mgumu Harmonize basi ni Single Again, kwa sababu imekuwa ni major hit song katika historia ya muziki wake na imetengeneza pesa mingi, kama kweli pesa zilikuwa zinaingia, japo yeye anasema hakuna pesa yoyote ambayo imeingia katika akaunti yake, lakini pia imempa ile popularity kubwa sana, miongoni mwa nyimbo ambazo zimemsaidia kuongeza jina, kutanua jina na kujitangaza zaidi kimataifa, basi ni Single Again. Hii ni nyimbo ambayo itaendelea kumpa mtihani, kwa sababu kuja kuibeat lazima aje atoe kitu kingine ambacho kinaweza kawa kikubwa zaidi ya hiki. Bahati mbaya sana sana sana, nyimbo za namna hii huwa hazitokei mara kwa mara na hazitokei kwa kupangwa. Anaweza akapambana sana kwamba leo natoa nyimbo hiyo kama Single Again, lakini bado isifurukute. Ila katika wakati ambao Mwenyezi Mungu anaruhusu na yeye mwenyewe huenda hajatarajia, basi anaweza kaja akatengeneza major hit song zaidi hata ya Single Again. Inshallah Mwenyezi Mungu amjalie na ampe neema zaidi, aendelee kuandika, lakini pia aendelee kugusa maisha ya watu katika tungo zake. Hii ni Hatua TV. Una maoni gani? Tuachie kwenye ulimwengu wa comment hapo chini. Usisahau pia kama bado hujawa mwanafamilia kwa kushiriki nasi kwa kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe kisha kugusa kengele itakayokujia ili uweze kuwa nasi sambamba katika kila video. Instagram na Facebook page yetu ni Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.